Nakusalimu mpendwa katika jina la Yesu. Natumaini uko salama. Majina yangu naitwa Furaha Claudine. Mimi ni mama, nimeokoka, mchungaji, nampenda Yesu. Uniime vyote, uniachie Yesu katika maisha yangu. Haleluya. Watu wengi wameniandikia ya kwamba ilikuwaje mami, tuambie ilikuwaje, nguo za watu zimeibiwa mama, ilikuwaje? Leo napenda nikwambie ndugu yangu, haleluya, matendo makuu Yesu ambaye alinitendea. Huyu Yesu ashindwake na kitu. Nakwambia Mungu alinikumbuka. Mungu alinikumbuka. Alinikumbuka akanitoa katika kile kipindi cha machozi. Alinikumbuka akabadili historia ya maisha yangu. Mungu alinikumbuka. Siku moja tuliendelea kwa kazi ya Mungu tu, maana moyo wangu, furaha yangu ni kuwa miguuni mwa Mungu. Furaha yangu ni wakati niko namtumikia Mungu. Kama simtumikii Mungu huwa najisikia sina furaha. Na niliendelea kufanya kazi ya Mungu. Siku moja, sikiliza ndugu yangu, njia za Mungu ni tofauti na za mwanadamu. Akili za Mungu hazichunguziki kabisa. Kulikuwa na wazungu kutoka Ulaya, Australia, walipenda waje waombe na waombaji, manabii. Haleluya. Njia za Mungu ni tofauti na za mwanadamu. Waombe na manabii. Na kwa kanisa letu nao walipata ule mwaliko. Nilikuwa mwinjilisti, mwombaji. Haleluya. Na kwa neema ya Mungu mimi ni nabii pia. Amen. Namshukuru Yesu. Na tulienda kuomba. Tena nilienda mimi kwa neema. Ni kwa neema mpendwa, kwa neema, kwa neema ya Mungu. Kila kitu najua lazima kiwe, tuwe na hekima. Kwa neema ya Mungu njoo nilienda pale. Tumekaa kwenye mkutano ule wa waombaji, watu wengi, matajiri, wamama wanavaa vizuri. Haleluya. Lakini kumbe jinsi tulivyo Mungu anajua. Kumbe jinsi tulivyo Mungu anajua. Hali yetu yote Mungu anajua. Wanadamu wanaweza wakashindwa kutuelewa, lakini Mungu huwa anajua. Tunayoyapitia Mungu anajua. Jinsi tulivyo Mungu anajua. Tukiomba hivi tunaomba, nasikia mtu yuko ananipangusa machozi, anazungumza. Nilifungua macho kuangalia, nikaona ni mama mzungu ametoka kwa madhabahu, amenikuta huku, yuko ananipangusa machozi, anaongea lugha nilikuwa sisikii Kiingereza, nilikuwa sisikii hata A wala B. Mzungu analia, anasema na mimi sisikii. Na ile siku ya kwanza ilipita, ya pili tena tunaomba, mzungu anakuja ananikumbatia, miongoni mwa watu wengine wapo. Neema ya Mungu ni neema, haichunguziki. Mzungu ananikumbatia, analia. Mwisho mzungu akaona huyu mama hasikii lugha, akaambia interpreti ambaye alikuwa anawatafsiria muda wa mapumziko, akamwambia aniambie. Akamwambia kama amenipenda sana na aliniona kwa maono. Aliniona kwa maono akiwa kwa Australia, aliniona kwa maono. Sikia hicho kitu. Haleluya. Aliniona kwa maono. Kwa hivyo alipofika pale akaniona, alijua ni Mungu mzima ambaye alisema na yeye. Haleluya. Yeye ndo alinishuhudia, anazungumza pale. Anasema mwambie nilimuona kwa maono. Na nilipomuona sauti ya Mungu ilisema na mimi nimsaidie, mwambie nitamsaidia. Wananiambia naona kama ni vitu ambavyo yani nashangaa. Nashangaa.
Naona inawezekanaje? Yaani nashangaa. Anasema mama, nitakusaidia, nitakutunza, na kuna kontinere imekuja mama, kuna zawadi zako. Kweli kulikuwa balo ya manguo nilipata. Haleluya! Yesu ni Bwana. Kuna mizigo yako. Yaani naona ni maajabu. Itabidi mkutano ulikuwa wa siku 3. Siku ya tatu tutaomba kwenye stadi. Tuko pale kwenye stade, tuko pale kwenye stade, watu ni wengi, maelfu ya watu. Lakini sheria walikuwa nayo, hawaruhusi kumpatia mtu hata umoja address. Awe mtumishi wa Mungu nani awe nani, hawaruhusiwi kupana address. Haleluya. Nilijifunza ya kwamba ukisimama na Mungu utalia leo, kesho atakupanguza machozi. Nakwambia mpendwa, mkutano ulikuwa pale kwa stade FFB, watu ni wengi. Tumemaliza mkutano, yule mama akampatia adrese mtu tu mmoja hivi, mgeni walitembea naye, akamwambia mtafute sehemu yuko Claudine, umpatie tuwe tunawasiliana naye. Alitafuta kwenye umati wa watu, akanipa ile address kwa kisiri, kwa kisiri. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, Yesu ni Bwana. Kwa kisiri nilienda nyumbani, lugha sijui. Haleluya. Nilianza kutafuta wale ambao wanajua Kiingereza wanisaidie, naenda kwa internet tunaandikiana. Haleluya, wale wanaojua Kiingereza. Hey, Bwana Yesu atusaidie. Wanaojua Kiingereza na wakaona ndio nafasi hii na si tuprofite. Haleluya. Mimi naongea hivi na wao wanaandika vingine. Haleluya. Jifunze kujua lugha ni mzuri. Wanaandika vingine, mzungu akaona tu Claudine hajui lugha. Haya ni mambo mengine. Mungu atusaidie sana. Mungu akisema atakubariki hakuna mwanadamu anaweza kuzuia. Ninakwambia aliniweka kwenye list ya kuwa naenda nachukua pesa kila mwisho wa mwezi. Tuwasiliane, tusiwasiliane, awepo, asiwepo, lazima mwisho wa mwezi pesa yangu iko pale, niwe ninaenda kuchukua. Haleluya. Nampenda Yesu ndugu yangu. Jipe moyo, jipe moyo. Jipe moyo, jipe moyo. Jipe moyo mpendwa. Hakuna kwenye Mungu atoaki mtu. Nilianza kuwa naenda kwa office kama mfanyakazi. Mwisho wa mwezi naenda, pesa yangu iko hapo, wananipa envelope yangu naenda. Ni hapo nilianza na mikula vizuri, nikaanza na mikuanza kuwa navaa vizuri, naweza kukoga, nanunua mafuta dukani. Lakini mbele haikuwa hivyo, ilikuwa inabidi nipike mafuta ya kambili, nikamlie molimawe ndo nijipake. Yalikuwa maisha yangu na niko mtumishi wa Mungu. Hapo ndipo nilianza kumuona Mungu. Nikajifunza ya kwamba Mungu akikukumbuka na wanadamu nao pia wanakukumbuka. Haleluya. Haleluya. Kama Mungu hajakukumbuka usimlaumu mtu, watu wanakuwa hawakuoni. Haleluya. Mungu akikukumbuka watu sasa wanakuona. Nakumbuka kipindi nilipoanza kusaidiwa na huyo mama Robin, nilipoanza kusaidiwa naye, alitokea mwingine mama wa Kiislamu. Alitokea mama wa Kiislamu, Mama Asia, akasema nina biashara yangu mimi ilishindwa kuuzikana, nipelekee makanisani. Mimi kuchukua ile biashara ikawe na baraka, nikabarikiwa, biashara ile ikauzwa. Yule mama kaanza kwa akienda Dar es Salaam ananiletea, nilianza kuchuuza, ananiletea. Hapo ndipo nilianza kumuona Mungu, maisha yangu yakaendelea. Lakini nakwambia ndugu yangu, mimi sikuwa naweza kupanga mnyumba miezi 6. Niko hapa leo, kesho nafukuzwa, niko hapa jokosa pesa ya kulipa. Nakwambia jitie moyo, simama tu na huyu Mungu aliyenikumbuka na wewe atakukumbuka. Haleluya, haleluya. Wenye nguo zao walifika sehemu wamoja, niliwaomba msamaha, nikawaomba msamaha, nikawaambia mnisamee. Nataka nikwambie katika wale ambao walisema huyo ni tapeli, sio mtumishi wa Mungu, Nakwambia wakati kwa kubarikiwa kwangu, nao pia walibarikiwa, walibarikiwa, walibarikiwa. Mungu akikubariki anabadilisha hata masemi ya watu. Simama na Mungu. Yawezekana leo hauna kazi, haiko mwisho wa maisha. Mungu ana njia nyingi za kumbariki mwanadamu. Mungu alitumia mzungu kutoka Ulaya aje. Haleluya. Alitumia mzungu akamtoa Ulaya aje Afrika, hanijui. Yule mama Robin hanijui. Alitoka Australia alikuja. Haleluya. Akawa baraka kwangu. Yaani anakaa ananiuliza, nikufanyie nini? Claudine, nikufanyie nini? Naishiwa. Kumbe Mungu iko. Mungu anafanyaga vya vinapita akili zetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini kama uko mtumishi wa Mungu mwenzangu, ningekushauri vumilia, na kukiwa kidogo ambacho unaweza ukakifanya, hata kama ni mandazi, kama ni chapati, fanya hiyo. Kwa hiyo Mungu atakubariki. Yawezekana mimi Mungu alifungua hiyo mlango, mzungu akatoka huko akaja akanikuta hapa Afrika na akaanza kunihudumia, akilazimishwa na Mungu kunihudumia. Yawezekana hiyo njia haiko ndo yenye Mungu atatumikia kwako. Mungu ana njia nyingine kwa kusubiri muda wa Bwana. Ukiwa na kidogo unaweza kufanya, kifanye. Kama ni mandazi, kama ni nini, fanya tu. Kwa ile Yesu atakubariki mpaka siku yake itakapotimia. Haleluya, haleluya. Jitie moyo, hakuna kwenye Mungu atoagi mtu. Na imani dakuru Mungu, na imani dakuru Mungu. Jitie moyo ndugu yangu. Kwangu ilikuwa ni mshangao, ni mshangao. Nikikaa na tafakari, huwa vinanipa kumfurahia Mungu, nanipa kumfurahia Mungu. Mungu akanitoa hapo, akanitoa kwenye kipindi cha machozi, akanitia kwenye kipindi cha furaha. Leo kama unaweza ukaniona ninalia, nalia ni machozi ya sifa, nalia ni machozi ya shukurani. Sikuwa hivi, sikuwa ninajua hata kama ninaweza kuwa hivi, kwa sababu sikuwa najua kupika kumka kwangu ilikuwa ni neema. Nichukue vibunzi vya mihindi ndio nipike uji wa chumvi. Haleluya! Kupika wali kwangu ilikuwa ni neema. Nijungue chenga za unga huu wa muhindi, chenga ndo ninapika ili iwe wali tunakula na watoto. Haikuwa rahisi, lakini ni mkono wa Bwana ndio umenifikisha hapa, na huo mkono wa Bwana, amini na wewe utakutoa sehemu ulipo ukuingize sehemu ya furaha. Mungu akubariki sana. Mungu akutendee mema. Mungu akukumbuke. Simama na Mungu, hawezi kukuacha. Shalom, shalom. Hallelujah.